Mbili. Leo labda ilikuwa ni mazoezi kidogo, tunaingia kwenye game. Tunaingia kwenye game hizi siku zote mpaka tufike kwenye game. Naona vijana wako sawa. Na kesho tutarudia tena kwenye asubuhi tunafanya na jioni. Tuangalie nani ataweza kuanza, nani mwenye ataweza kutusaidia. Hiyo. Kwanza naona morali iko. Hicho kitu cha kwanza, kitu cha pili nafikiria kila mtu yuko tayari. Tuliwaambia kama wengi hawapo. Wengi hawapo, alafu wengi walikuwa hawakupata wakati wa kucheza wakati msimu unaokwisha. Sasa ndio wakati wa kujionesha. Yaani ajifanye bei yake ipande au ajitume anaende timu nyingine. Ni wakati wake wa kuonesha kama mwalimu hakunipa chance ya kucheza, unapata sasa ile chance ya kucheza. Ni mambo mawili. Kitu cha kwanza naweza nikajibakiza mimi mwenyewe kusimba au naweza nikajifukuza. Asingoje watu wakufukuza. Mimi nafikiri kila mchezaji Simba kama anakuja Simba lazima huu mwaka tulisema hatutaleta mchezaji mwenye anakuja kukaa kwenye benchi. Anakaa kwenye benchi kwa sababu mwalimu alifanya choice ya kusema mimi naweka fulani. Unasikia? Ule wa kupata mshahara tu anaikaa na kula tutaki. Hii ni wakati wa kuonesha. Unasikia? Boko hayuko, ana injury, ni wakati wake wa kupumua, apate matibabu. Mimi niko nacheza. Unasikia? Hautaweza ligi. Kagame Cup haina pressure ya kusema eti oni unapoteza point unafanya ni kucheza ndio kutafuta ile pesa, kutafuta ule ubingwa. Unasikia? Sio kama vile point umepoteza kusema kuzipata tena inakuwa shida. Sasa inakupa wewe opportunity ya kucheza. Mtu anakupa chance, anakupa mazoezi ya kuelekeza, tuoneshe kama unaweza. Uache kulalamika mjini, sijui sikupata wakati, ni wakati wako sasa. Sio Boko hayuko, mimi niko naonesha kama utaweza kucheza.
Pressure. Sisi kama wachezaji tunajiandaa na mechi yoyote ambayo ipo mbele yetu. Na Gor Mahia kwa kifupi tumewaona na tumecheza mechi yetu ya kwanza nao. Kwa hiyo kama sisi tunajiandaa kwa ajili ya mechi yoyote ambayo tutakutana na mpinzani wetu yoyote. Sio Gor Mahia tu, yoyote ni mpinzani wetu. Mazoezi mazuri kama unavyoona, mazoezi mazuri ya mwalimu na anatufundisha vitu vizuri kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu.